Karibu kutazama na kusikiliza sehemu ya pili ya neno la Mungu kama linavyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Hakika utabarikiwa. Karibu sana.
Una maono gani? Au umeishia tu kupiga vigelegele, hey, mwaka mpya, mwaka mpya, alafu asubuhi yake unarudi pale pale. Yaani tumeshangilia mwaka mpya lakini mwenzangu sijui hata dalili haionekani. Unaenda kwa macho, unaenda kwa mwili. Watu wenye maono wanaona katika roho kabla hawajaona katika mwili. Watu wenye maono wanamiliki katika roho kabla hawajamiliki katika mwili. Wanatawala katika roho kabla hawajatawala katika mwili. Wanavyo vitu vingi vimewazunguka, wanaviona vilivyowazunguka pale kabla hawajaviona kwa macho ya nyama. Unayo maono gani? Hebu mgeukie jirani yako muulize, unayo maono unayoiendea kwa ajili ya mwaka huu? Muulize tena, unayo maono ya mambo makubwa mwaka huu, sio maono ya kuku? Anasemaje? Wapi? Sikiliza. Mungu anasema anatuwazia mawazo ya amani, mawazo ya mema. Hayo anayowaza Mungu. Kwa hiyo ikiwa Mungu anatuwazia amani, anatuwazia mema, lakini wewe huwazi, wewe umekaa, Mungu anakuacha kama ulivyo. Mungu anatutakia amani mwaka huu 2021. Mungu anatutakia mema. Mungu anatutakia mafanikio. Mungu anatutakia kila jema, maziwa na asali. Yeremia sasa, Yeremia sura 29 mstari wa 11 mpaka 13. Kitabu cha Yeremia, mwaka wa kutamalaki. Kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari ule wa 11 mpaka mstari ule wa 13. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kutamalaki. Mungu watu anapotupa kutamalaki ni jambo ambalo linaendana na maombi, lile ambalo tunaliendea, safari tunayoiendea, lakini safari hiyo hatuendi wenyewe. Mungu anakuwa pamoja nasi. Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri wanaenda Kanaani hawakuwa wenyewe, walikuwa na Mungu. Mungu aliwatangulia. Mungu ndiye ambaye alikuwa anawapa ramani ya njia kuipitia. Mungu ndiye ambaye alikuwa anawaambia kwamba mahali hapa nendeni, nimewapa mji huu, nimewapa watu hawa, nendeni kapigane vita, mtashinda, nimeshawashindia tayari. Mungu aliwapa wana wa Israeli nchi hii ya Kanaani, akawaambia ni nchi yao, imejaa maziwa na asali, lakini ni nchi iliyokuwa inakaliwa na watu wengine. Kulikuwa na mataifa mengine wanakaa pale, lakini Mungu aliwapa wana wa Israeli kwa maana ya kwamba Wakienda mahali pale kwa kumwamini yeye na kuvipiga vita vizuri pale, yeye atawapigania, yeye atawatangulia, yeye amekwisha kuwashindia hivyo vita. Kutamalaki, lazima Bwana atushindie vita. Tunaposema mwaka huu ni mwaka wa kutamalaki, ni mwaka ambao tunaamini ya kwamba Mungu atatutangulia katika kila jambo tutakaloliendea mwaka huu katika jina la Yesu. Hatutakwenda wenyewe, hatutakwenda kwa akili zetu, hatutakwenda kwa ufahamu wetu, lakini kila jambo ikiwa utamwangalia Mungu na kuliitia jina lake na kumshirikisha Bwana, yeye akutangulie, yeye akushindie, yeye afanye njia. Utamwona Bwana mwaka huu katika kila jambo tutakaloliendea katika jina la Yesu. Kama kanisa, huu ni mwaka wa kutamalaki. Katika kazi ya Mungu, huu ni mwaka wa kutamalaki. Kila tutakaloliendea katika kazi ya Bwana, kila mahali tutakapopakanyaga kwa jina la Yesu, kwa ajili ya ufalme wa Mungu, mahala hapo tunahakikishiwa kwamba mwaka huu tutatamalaki bila shaka katika jina la Yesu. Amen. Kwamba ni mikutano ya injili ambayo tutaiendea mahali popote pale, tutakwenda kuhubiri injili. Bwana amesema twende tupande tukatamalaki. Ametupatia nchi hiyo, ametupatia watu hao, amekwisha kutushindia, amekwisha kutupa utawala na kumiliki, ametupatia vitu katika jina la Yesu. Ndio maana anasema niombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Zaburi sura ya 2 mstari wa 8. Zaburi sura ile ya 2 na mstari ule wa 8. Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa milki yako. Uniombe. Omba, Mungu atakupa watu. Sikiliza, huwezi kuinuka kama Mungu hajakupa watu. Huwezi kufanikiwa kama Mungu hajakupa watu. Huwezi kufika mbali kama Mungu hajakupa watu. Anasema niombe nami nitakupa mataifa. Huwezi kubarikiwa bila kupewa watu. Waangalia wote watu ambao Mungu aliwabariki, nyuma yao alikuwa na watu wengi. Ibrahimu akawa na watu wengi, Yakobo akawa na watu wengi, Ayubu, sio mifugo tu, watu walikuwa wengi. Huwezi kubarikiwa bila watu. Lazima Mungu akupe watu. Lazima Mungu akukutanishe na watu. Wako watu ambao Mungu akikukutanisha nao, hao watu ndio watakuwa sababu ya wewe kutamalaki na kuinuka na kumiliki na kutawala katika jina la Yesu. Lazima ukutane na watu. Lazima kuwe na connection. Sasa watu wengine nafikiri kwamba anaweza akatamalaki kwa kujifungia ndani, amekaa ndani hivi mwenyewe, hataki kuonana na watu, yeye ni mtakatifu sana, sio nini. Haiwezekani. Lazima ukutane na watu. Yakobo alikutana na mtu, kumbe alikuwa ni malaika wa Bwana. Alipogundua kwamba ni malaika, akamwambia sikuachi mpaka umenibariki. Lazima ukutane na watu ndipo unapobarikiwa. Unapofanya biashara, biashara ile itakukutanisha na watu, itakuwa sababu ya wewe kubarikiwa. Unapofanya kazi, hiyo kazi ufanye mwenyewe, ile kazi itakukutanisha na watu, itakukutanisha na wakuu. Bwana atakupa kibali kwa wakuu. Ukipewa kibali kwa wakuu, hao wakuu watakutendea mema. Lazima ukutane na watu. Mwaka huu Bwana amenionyesha Kwamba katika kufanya hii kazi ya Injili kuna watu tunakwenda kukutana nao mwaka huu. Wako watu tunakwenda kukutana nao mwaka huu kabisa, na watu hao watakuwa ni sababu ya sisi kutamalaki. Na wewe pia wako watu unakwenda kukutana nao. Wako watu Bwana atakukutanisha nao mwaka huu. Yuko mtu ambaye Mungu atakukutanisha naye mwaka huu, na mtu huyo atakuwa ni sababu ya wewe kutamalaki na kumiliki na kutawala na kuwa na vitu katika jina la Yesu. Neno hili limetoka kwa Bwana. Kwa hiyo usimdharau mtu yeyote utakayemuona mwaka huu, maana hujui ni nani Mungu anaenda kumtumia. Usimdharau mtu. Hata kama utamwona yuko ovyo ovyo, yuko namna gani, huenda Bwana amemleta mtu huyo kwa staili hiyo hiyo na muujiza wako uko hapo. Usimdharau mtu. Huu ni mwaka wa kutamalaki, na kutamalaki lazima Bwana akukutanishe na mtu, akukutanishe na watu. Wengine itakuwa ni Januari hii hii, wengine itakuwa mapema Februari. Kadiri siku zinavyokwenda, wako watu ambao tutakutana nao mwaka huu, watakuwa sababu ya sisi kutamalaki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Na kwa sababu hiyo lazima uwe mtu wa kupanda na kukwea. Usibaki mahali ulipo. Usibaki hapo hapo tu. Hutakutana na huyo mtu, hutakutana na hao watu. Lazima uwe mtu wa kumove. Amen. Uwe na kitu fulani unafanya, ndio maana yake. Usikae tu. Usikae tu. Maana mwingine atataka kukubariki, atakuuliza unafanya nini? Ah, mimi. Yaani ndio nilikuwa nataka nifanye sasa. Ndio nilikuwa nataka ufanye. Ndio nilikuwa nawaza. Ah, basi utakapowaza utakutana wakati huo umepoteza fursa. Bwana wakati mmoja akatukutanisha na mtu mmoja, akaniita mchungaji. Mtumishi, unao mpango wa kujenga kanisa? Ah, yani ndio tunawaza. Ah, ndio mnawaza. Akaniacha hivyo hivyo. Mwingine akawa amekuja hapa. Mtoto wake alifanyia muujiza mkubwa. Yule kijana alikuwa amemaliza form 6, akawa anakaa ndani kama zezeta tu, hatoki nje. Hebu nenda nje. Ah, anaingia ndani, anakaa kwenye kiti. Anaweza kukaa hivyo asubuhi mpaka jioni, hatoki ndani, haendi kokote, yuko ndani. Sasa kama nilivyosema, kutamalaki lazima ukutane na watu. Mungu anafungua njia, unakutana na mtu. Yule mama akawa mgeni, akaja kuabudu hapa siku moja. Alivyoabudu, baada ya ibada akaja kuniona, akamwambia, mtumishi, samahani, naomba mimi sikai mbali sana na hapa, naomba baadaye kama kuna uwezekano ninawaomba mje pale nyumbani kwangu fanye maombi. Kuna shida kidogo katika ile nyumba, naomba mtumishi mje mfanye maombi. Kwamba ina shida, tutakuja. Basi jioni jioni hivi tukatoka hapa, tukatembea tu kwa miguu ng'ambo kule ya pili. Tukatembea tukatembea, mtu mmoja alikuwa anafahamu kwenye mji wa yule mama, tukafika pale tukamkuta. Akatukaribisha, akatushirikisha, akasema nyumba hii usiku hatulali usingizi, kuna kuona vishindo tunavisikia kwenye bati huku na vitu vingi ambavyo hatuvielewi ni nini. Basi tunahitaji maombi. Kwa haina shida, tutaomba na hivyo vitu hutavisikia tena. Tukafanya maombi pale tukamaliza.
Tunataka kuondoka, akakumbuka. Akasema samahani, huyu kijana wangu yuko hapa. Yaani ndio nimekumbuka sasa hivi, naomba mumfanyie maombi huyu kijana. Amemaliza shule lakini yani hatoki ndani, anapenda kukaa tu ndani hivi kama mnavyomuona hapo. Basi kwa sababu sisi tumuombee huyu kijana. Tukafika pale alipo kijana, tukaweka mikono, tukaanza kuomba, kuomba, nguvu za giza zikalipuka, mapepo pale kalipuka, akafunguka. Alipofunguka ndio na macho yake akafunguka. Akaanza kutuuliza, kwani ninyi ni kina nani? Mmekuja kufanya nini hapa? Tukaambia wewe, si tuna saa nzima hapo ulikuja tuone. Ah, mimi ndio nawaona saa hizi. Kama sisi ni watumishi tumekuja kuomba, tumekuombea na wewe, sasa umepokea uzima. Baba wa yule kijana alikuwa anaishi mikoani. Akapelekewa taarifa kwamba kijana walikuja watumishi hapa wameomba, yaani ni mzima kabisa wa afya, amerudi kawaida kabisa. Yule baba aliendesha gari yake kutoka Mbeya anakufanya kazi, akaja mpaka hapa. Tunamkumbuka George. Ni George yule, tunamkumbuka? Akaja akamkuta George yuko vizuri. Akamwambia George, unataka kwenda shule? Akasema eh. Nikupeleke shule? Akasema ndio baba. Ah, kweli mtoto yuko mzima. Uliombewa wapi? Akamleta George mpaka hapa, katukuta hapa. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana wangu ilikuwaje? Kwamba ilikuwa tu ni nguvu za giza. Nguvu za giza ndio nini? Kwamba huwezi kujua mzee. Hilo darasa lingine. Lakini amepona. Bwana tumemwombea amepona. Yule baba alikuja na gunia la mchele nakumbuka, kutoka Mbeya. Anasema mtumishi, kwanza chukua ile gunia la mchele. Halafu akaliangalia kanisa, tulikuwa tumejenga kanisa la maboksi wakati huo. Alikuwa maboksi kabisa tumezungushia hapa. Akasema mtumishi, hili kanisa mna mpango, mnaanza ujenzi lini? Ah, bado bado kidogo. Yaani ndio tunajipanga panga. Ah, mkijipanga mtaniambia. Ndio moja kwa moja. Kutamalaki lazima uwe kwenye mwendo. Amen? Lazima uwe kwenye mwendo. Yaani kama umekaa tu hivi usitegemee kwamba utatamalaki. Lakini kama kuna jambo ambalo linaendelea unalifanya, Mungu atakukutanisha na mtu. Huyo mtu sasa, huyo ndiye ambaye Bwana atamtumia kwa ajili ya kumiliki, kwa ajili ya kutawala, kwa ajili ya vitu. Maana atakuja kusapoti yale maono ulio nayo. Maana maono yale sio maono yako, ni maono ambayo umemshirikisha Mungu. Na huu mwaka ni mwaka wa kutamalaki. Ni mwaka wa kutamalaki. Yeye ambaye atakaa hivi hivi atabaki kama alivyo. Atabaki kama alivyo. Tunamkumbuka yule mgeni ambaye alikuja kutoka Marekani. Sijui ilikuwa mwaka gani yule. Akaja tukakaa naye hapa kama karibu wiki moja hivi. Wakati anataka kuondoka akaniuliza, mtumishi, unataka nini? Nikasema hivi, huyu ananiuliza kweli hili swali? Sema tu unataka nini mtumishi? Huduma, unataka mambo gani? Nikamwangalia. Nikamwambia Bwana, mimi hapa yani nataka vitu vingi, lakini wewe Roho wa Mungu akuongoze. Maana sijui hata nikwambie kitu gani. Kama huduma tunahitaji vitu vingi tu. Nilishindwa kumwambia kwamba kitu gani hasa, labda kama ni kimoja ni nini. Akasema tu basi kama ni hivyo, mimi nitarudi tena hapa na watu wengine wengi kutoka huduma mbalimbali ambao wanapenda kusapoti Injili. Kama mnapenda sio kuona chuo cha Biblia, wako watu wa namna hii ambao wanahusika na mambo ya vyuo. Kama unapenda sio kitu gani tutakachofanya, wakati mwingine tutakaporudi tutakuja na watumishi wengine wengi ambao Ukikutana nao wewe utawaambia na kuwashirikisha maono ulionayo, na wao ni watu wana uwezo sana, wana uwezo kukusapoti katika eneo lolote lile. Kutamalaki, Bwana anakukutanisha na watu. Bwana anakukutanisha na watu. Na mwaka huu ni mwaka ambao Bwana atakukutanisha na watu, wewe mwenyewe ukiwa katika mwendo, wewe mwenyewe ukiwa unatembea. Hakuna muujiza unaotokea wakati mtu amekaa. Muujiza kawaida yake, mtu wakati anaendelea kufanya jambo lile, anashangaa Mungu ameweka uwezo wake na nguvu zake, jambo lile sasa linafanyika kwa namna ya kushangaza ya ajabu, unaitwa muujiza. Amen. Kwa hiyo muujiza wako mwaka huu utakukuta wakati ukiwa katika mwendo. Na wana wa Israeli unajua waliambiwaje? Waliambiwa maandiko yanasema, tazama Bwana Mungu wako ameiweka nchi mbele yako, haya panda itamalaki. Imewekwa nchi mbele yako. Kuna jambo ambalo Mungu baraka zako ameziweka mbele yako, zinakuwa mbele, sio nyuma. Kwa hiyo wewe lazima utoke mahali ulipo uziendee baraka zako. Utoke mahali ulipo, nenda katika baraka zako. Huu ni mwaka wa kuziendea baraka zako. Huu ni mwaka wa kutamalaki. Huu ni mwaka ambao hutakiwi kukaa hivyo hivyo. Atakayekaa hivi hivi itakula kwake. Lakini watu wote ambao watalitendea kazi neno hili watatoka pale walipo, watatembea mbele. Kuna jambo utakuwa unaliendea, kuna jambo utakuwa unalifanya, watu watatamalaki. Huu ni mwaka wa kutamalaki, huu ni mwaka wa kumiliki, huu ni mwaka wa kutawala, huu ni mwaka wa kuona vitu, mwaka wa kufanya kazi ya Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Katika mambo ya kuyaendea ni pamoja na maombi. Unapokuwa uko kwenye maombi, unapokuwa unakuja kwenye maombi, uko kwenye mwendo, unaziendea baraka zako, unauendea muujiza wako, unakwenda katika kutamalaki ukiwa katika mwendo pamoja na maombi. Unapokuwa katika maombi unamshirikisha Mungu. Unapokuwa katika maombi unamsihi Bwana. Unapokuwa katika maombi unamshirikisha Bwana. Maombi. Watu wanakwepa maombi. Na hapa ni maombi ya kujiombea wewe mwenyewe, unaiombea familia yako, unaombea ustawi wako. Kumbuka yuko ambaye anazuia maono yako yasitimie. Lazima ujue kwamba adui hafurahii wala hapendezwi wala hapendi wewe ufanikiwe. Shetani anataka watu wa Mungu wawe watu wa kulialia, wawe watu wa kulalamika, wawe watu wadhaifu dhaifu, wagonjwa wagonjwa, watu ambao wako goigoi. Yaani hata yule ambaye hajaokoka akikutana na wewe ukimwambia mimi nimeokoka, akikuangalia hivi, yaani mimi ndio niwe kama huyu? Ah, chana naye. Kwa nini? Kwa sababu hatujui jinsi ya kuendea muujiza wetu. Wewe ukiwa ni mtu ambaye umejaa nguvu ya Mungu, umejaa maombi, unajaa ujasiri, unajaa uweza wake Bwana, ujue adui hawezi kukugusagusa. Adui hawezi kucheza na vitu vyako. Adui hawezi kucheza na vitu vile ambavyo Mungu ameviweka kwa ajili yako. Hata cheza na baraka zako, hata cheza na mafanikio yako, hataweza kuzuia kusudi la Mungu ambalo liko mbele yako. Lakini kama utakuwa umekaa tu, unajisahau, unasubiria, si unafanya nini, mwaka unakwenda, mwaka unakwisha, unakuja mwingine, hakuna jipya. Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa milki yako. Nehemia sura ya 9 mstari 21 mpaka 25. Nehemia sura ya 9 mstari wa 21 mpaka mstari ule wa 25. Nehemia 9:21 mpaka 25. Naam, Muda wa miaka 40 uliwaruzuku jangwani, wasihitaji kitu. Nguo zao hazikuchakaa, wala miguu yao haikuvimba. Pamoja na hayo, ukawapa falme na taifa za watu ulizowagawia sawasawa na mafungu yao. Hivyo wakaimiliki nchi ya Sihon, naam nchi yake mfalme wa Heshbon, na nchi ya Ogu mfalme wa Bashani. Watoto wao nao uliwaongeza kama nyota za mbinguni, ukawaingiza katika nchi ile uliowaambia baba zao kuwa wataingia kumiliki. Basi wale watoto wakaingia wakaimiliki nchi. Nawe ukawatiisha wenyeji wa nchi mbele yao, ndio Wakanaani, ukawatia mikononi mwao pamoja na wafalme wao na watu wa nchi, wawatendee kama wapendavyo. Wakaitwaa miji yenye boma na nchi yenye neema, wakazitamalaki, nyumba zilizojaa vitu vyema, birika zilizochimbwa, mizabibu na mizeituni na miti mingi yenye matunda. Hivyo wakala, wakashiba, wakanenepa, wakajifurahisha katika wema wako mwingi. Kwa hiyo awai yeyote yule ambaye atahusika kipekee kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wake Yesu, akimwomba Mungu, huyu mtu atapewa mataifa kuwa urithi. Yaani Mungu katika kazi hiyo hiyo ya Injili atamkutanisha na watu walio mataifa kabisa, na Mungu atatoa urithi kupitia kwa hao watu mataifa. Mataifa hao watakuwa ni mlango wa huyu mtu, mtumishi huyu ambaye anaifanya kazi ya Bwana na anawaendea watu kuwahubiria Injili, anawaendea watu, anawapelekea habari njema za ufalme wa Mungu. Bwana atawafanya hao mataifa kuwa urithi. Hao mataifa watakuwa ni mlango wa kutamalaki. Hao watu watakaowaendea katika kazi ya Mungu, hao watu watafanyika kuwa urithi, na tena hao watu ndio watakuwa chanzo cha huyo mtu kumiliki kwake katika jina la Yesu. Mathayo sura ya 9 mstari wa 36 mpaka 38. Mathayo sura ya 9 mstari wa 36 mpaka mstari ule wa 38. Na alipoona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Wakati nilipokuwa ninaandaa ujumbe huu, Roho Bwana akaniambia kwamba haya mavuno ambayo Mungu anayazungumzia kwamba ni mengi, watendakazi ni wachache. Mavuno haya ni watu ambao bado hawajafikiwa na Injili, watu ambao bado hawajaokoka. Watu hao ni wengi na wako tayari, lakini watu wa kuwaendea na kuwapelekea ujumbe wa habari njema hawako. Sasa Mungu anayaita haya kwamba ni mavuno. Mavuno hayo ni mengi. Sasa mwaka huu mtu yeyote ambaye atayaendea mavuno haya yatageuka na kufanyika kuwa njia ya kutamalaki. Hayatakuwa tu mavuno kwamba ni mavuno ya Bwana, lakini yatakuwa ni mavuno hata kwake yeye atakaye kwenda kuhubiri, atapata mavuno katika kazi hiyo hiyo. Mungu atamkutanisha na hao watu, watakuwa ni sababu ya yeye kutamalaki na kumiliki na kutawala na kupata vitu kupitia kwa mavuno hayo hayo. Ndio maana nasema hivi, mwaka huu ni mwaka wa kutamalaki, na kwa sababu hiyo tutoke tukutane na watu. Nao ambao tunakwenda kukutana nao si kwa sababu nyingine, tukutane na watu na kuwapelekea ujumbe wa habari njema za Injili ya Yesu. Watu hao hao Mungu anakwenda kuwatumia. Watu hao hao wanakwenda kufanyika kuwa mavuno. Watu hao hao wanakwenda kufanyika kuwa Urithi wa mataifa ambao Bwana ametupatia, na kupitia kwao tutaziona baraka za Bwana mwaka huu. Amen. Amen. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye atakuwa katika move, yeyote yule ambaye atakuwa anatembea, atakuwa katika mtembeo huu ambao nimeuzungumzia wa kutamalaki mwaka huu, ili hata kama atakutana na mtu, akutane naye katika huo mtembeo, na mtu huyu Mungu atakwenda kumtumia zaidi sana wale ambao watatoka na kwenda kushughulika na mavuno. Bwana atawatumia watu hao hao walio mavuno. Mungu atawatumia watu hao hao kuwa connection ya kutamalaki na kumiliki na kutawala na kupata mashamba na kupata magari na kupata vitu. Vitu ni nini? Bwana atafanya hivyo mwaka huu katika jina la Yesu. Amen. Amen. Ndio maana tukisema hivi, lazima kuwa na mabadiliko. Sisi kama kanisa tubadilishe mambo kadha wa kadha ili tuwe katika mtembeo wa kutamalaki na kumiliki na kutawala na kupata vitu. Lazima tuwe katika huo mtembeo, sio kanisa tu, lakini na wewe binafsi katika maisha yako uwe katika mtembeo huo mwaka huu. Amen. Na utakuja kuelezea hapa kitu gani Bwana amekutendea. Kwa hiyo katika mtembeo huu, lililo la muhimu sana ambalo tumeliona kwamba hilo halina budi liwepo kwa awai yoyote ile, iwe ni kanisa au wewe binafsi, ni eneo la maombi. Maombi. Shetani anazuia baraka za watu wengi sana. Na tena shetani amechukua mateka vitu vyetu vingi anavyo yeye. Ndio maana leo watu wanakwenda kumsujudia shetani kwa waganga wa kienyeji ili wapewe vitu. Vile vitu shetani amevichukua wapi? Amevichukua kwetu, ametuibia, ametunyang'anya, ametutapeli, amevichukua. Tunarudi tena kwake kwa ajili ya vitu vyetu, anatupatia masharti, anatupatia. Kwa hiyo mtu atakuwa hana mtoto, hana uzao, na sasa ameambiwa, unataka mtoto? Kuna mganga mmoja wa kienyeji, ukienda kwa mganga yule utapata mtoto. Huyo mganga watoto anawachukua wapi? Hao ni watoto ambao wanaibiwa kwenye maisha ya watu wa Mungu na wasiomjua Mungu. Alafu shetani ametamalaki, amechukua hivi vitu, anamiliki, anatawala. Leo mtu akitaka kuchimba madini anaambia huwezi kupata madini hapo, nenda kwa mganga. Mganga atakupatia dawa, atakupatia si vitu gani, halafu ukienda sasa kwenye madini ndio utapata madini. Tangu lini shetani anamiliki madini? Tangu lini shetani ameweza kuumba madini? Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Mali ya nani? Mali ya Bwana. Lakini shetani anaitwa ni mwivi. Mwivi shetani, tapeli, mnyang'anyi. Kwa hiyo amechukua vya kwetu, na amechukua vya kwetu kwa sababu tumelala usingizi, hatuna maombi, hatuna mamlaka, hatuna nini. Unaambiwa kama unataka jambo hili nenda kwa mganga. Nenda kwa mganga maana ni kwamba nenda kwa mtumishi wa shetani, alafu yeye atakuelekeza jinsi ya kupata. Unaweza kuona sasa uvivu wa kutokuomba, uvivu umewagharimu hata watu wa Mungu wanaenda kwa waganga. Sijui kama unajua, wako walokole wanakwenda kwa waganga, wako. Lakini mimi naweza kukwambia ni uvivu wa kutokuomba. Tukiomba kwa jina la Yesu, tuna uwezo wa kumwambia shetani, rudisha vitu vyetu, rudisha vitu vyetu. Huu ni mwaka wa kutamalaki, rudisha mashamba uliyochukua. Huu ni mwaka wa kutamalaki, rudisha fedha katika jina la Yesu. Huu ni mwaka wa kutamalaki, Rudisha vitu vyetu katika jina la Yesu. Huna mamlaka. Na tukawa katika mtembeo namna hiyo, tukawa tunatembea namna hiyo mwaka huu tukijua kwamba ni mwaka wa kutamalaki na Bwana atafanya katika jina la Yesu. Amen. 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 Ndio. Kwa sababu hiyo tusiache kuomba. Mtembeo ambao unatakiwa mwaka huu ni mtembeo wa kuomba na mtembeo wa kutamalaki. Tangu Januari inapoanza, tuwe ni watu wa kutamalaki katika maombi, tuwe ni watu kurudisha vitu vyetu vilivyochukuliwa katika maombi. Uwe ni wakati kumwambia shetani, achilia afya yangu, huwezi kunitumikisha katika afya. Maana Bwana amesema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako pamoja na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo roho zetu zikifanikiwa na afya inarudi. Roho zetu zikifanikiwa na kutamalaki, tutamalaki. Roho zetu zikifanikiwa tutatawala. Roho zetu zikifanikiwa tutamiliki. Roho zetu zikifanikiwa tutakuwa na vitu tunavyovihitaji vyote katika jina la Yesu. Shetani hatakubali utamalaki dada yangu, hatakubali utamalaki kaka yangu. Atataka kama ilivyopita miaka mingine, katika dhiki, katika shida, katika kilio, katika udhaifu na unyonge, mwaka huu pia uwe kama ilivyokuwa miaka mingine. Mwambie shetani, huu ni mwaka wa kutamalaki. Huwezi kucheza na afya yangu. Bwana amenipa kutamalaki. Huwezi kucheza na familia yangu. Bwana amenipa kutamalaki mwaka huu. Huwezi kucheza na elimu yangu. Huu ni mwaka wa kutamalaki. Huwezi kucheza na biashara yangu. Huu ni mwaka wa kutamalaki. Huwezi kucheza na mimi. Huu ni mwaka Bwana amenipa, mwaka wa kutamalaki. Huwezi kucheza na utumishi wangu. Bwana ameniita katika utumishi, na huu ni mwaka wa kutamalaki. Ni mwaka wa kumtumikia Bwana na kumletea matunda na kumletea mazao. Ni mwaka wa kutamalaki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Huu ni mwaka wa kutamalaki. Huu ni mwaka wa kutamalaki. Sikiliza. Ndio maana sasa huwezi kutawala na kumiliki kama wewe ni mgonjwa mgonjwa, mtu wa kuumwa umwa. Hata watu wanapogombea uongozi, sifa ya kwanza ni kuwa na afya njema. Sifa ya kawaida kabisa, uwe na afya. Maana kuna kusimama na kuhutubia watu, kuna kutembea, kuna misafara mirefu ya kuzunguka huko na huko, ya kuonana na watu mikoani, wapi wapi. Lazima uwe na afya. Utatamalaki vipi wakati huna afya? Utatawalaje wakati huna afya? Utamiliki namna gani wakati huna afya? Utafikaje huko wakati huwezi kuomba? Ndio maana tumerahisisha maombi, tumeyaweka na ya mchana, ili wale wengine ambao wanasema kwamba haitawezekana, itawezekana. Hutaweza kutamalaki bila maombi, haiwezekani. Lazima kwanza wale wote wale maadui uwasete na kuwaweka chini ya miguu yako katika jina la Yesu. Maana mtu aliyemtawala, mtu anayetawala lazima adui zake awasete na kuwakanyaga kwa miguu yake. Inawezekana vipi kama huombi? Nasumbuliwa na chuma ulete. Yaani pepo dhaifu kabisa ambao ni vibaka wanaibaiba hela. Umeweka hela hapo kibaka, huyu pepo anakuja kibaka, pepo anachukua hela yako anakimbia nayo. Na wewe huko hapo unasema una Yesu. Kweli? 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 Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo kama kweli unataka kutamalaki, unataka kumiliki, lazima uondokane na tabia zile za dhaifu dhaifu zinazokufanya uwe mtu wa kuonewa. Unashindwa kutoa mafungu ya 10, unashindwa kutoa sadaka. Vitu hivyo vitakufanya uonewe kila siku, kwa sababu ni vitu vidogo sana kwa mtu anayetaka kumiliki na kutawala na kutamalaki na kuwa na vitu. Hivyo vitu ni vitu vidogo. Huwezi kufikia ngazi hiyo kama hata tu kutoa sadaka na zaka ni shida. Wewe Utakuwa mtu wa kutawaliwa, utakuwa mtu wa kumilikiwa. Nenda kaangalia kina Yakobo, watu waliokuwa wanatawala na kumiliki, jinsi ambavyo walikuwa wanatoa sadaka. Nenda kuangalia kina Ayubu, watu ambao walimiliki kwa na majina mashariki yote, hakukuwa na mtu kama yeye, anajulikana na vitu alivyokuwa anavimiliki. Nenda kaangalie jinsi utoaji wake ulivyokuwa. Kwa hiyo hivi tunasema hivi ni vitu vya kawaida. Alafu sasa ndio uzungumzie kutawala na kumiliki na kutamalaki. Utoke kwanza huku kwenye vitu hivi ambavyo vinasababisha yani mpaka vibaka, mapepo vibaka wanakuja wanakuchukulia hela yako. Mtu uliokoka kweli, unafanya biashara, unauza, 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 jioni unahesabu hela haiko. Yani mtumishi, yani kabisa nafanya hesabu mimi, nafanya biashara mimi, yani najua kabisa nimepokea noti za kumi kumi, nimeziweka hapo, nakuja baadaye hivi nachukua hivi, hamna. Hicho ni kiwango cha chini sana sana. Yaani tunatakiwa kutoka huko haraka sana mwaka huu. Tutoke huko haraka sana mwaka huu. Tutoke huko haraka sana mwaka huu. Tuzungumze habari za kumiliki, habari za kutawala. Haya mambo ya vibaka vibaka watashughulikiwa huko katika jina la Yesu. Vibaka mapepo. Tuko pamoja? Sikiliza. Nguvu ya utajiri inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Nguvu ya utajiri inatoka kwa Mungu. Na wakati tunajenga hapa tulisema kwamba sisi tunamjengea Bwana, tunataka kutokea katika nyumba hii Mungu atengeneze mamilionea kama si mabilionea hapa humu ndani. Ndio maana Bwana anapoleta mwaka wa kutamalaki kama hivi, anataka tuyaendee yale ambayo tayari tulitumikia, na sasa Mungu anatushangaa, anatushangaa hivi tulivyo, wakati lile lilikuwa ni agano, kwa sababu ya mambo ya kitoto ambayo tunaendelea kuyafanya. Lakini nasema hivi, wale ambao watafanya kwa uaminifu na wakamkumbusha Mungu kwamba Mungu, liangalie neno lako, mimi ni mtu ambaye nimekuwepo hapa, nimekujengea, nimejenga mahali hapa, nilichukua katika vile ambavyo ulinipa, ulinibariki nikavitoa. Bwana, nikumbuke mtumishi wako mwaka huu, maana tumeambiwa kwamba ni mwaka wa kutamalaki. Bwana, nipe kutamalaki. Tutatamalaki mwaka huu. Tutatamalaki mwaka huu. Kutoka katika hali ya kutokuwa navyo, ifikapo Disemba mwaka huu lazima tuwe navyo. Amen. Wangapi wanataka kuona viwanja vya kujenga nyumba mwaka huu? Nyosha mkono. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi wanataka kuona mashamba, mashamba ya kulima? Mikono hii. Ninyi ni mashahidi. Ninyi ni mashahidi. Huu mwaka tunakwenda kutamalaki. Mahali pale ulipo simama chini. Simama. Simama. Kutamalaki ni kwa ajili ya waaminio. Siku hii ya leo, Jumapili ya kwanza ya mwaka, unaweza kuweka historia ya maisha yako kwa kumwambia Yesu, mimi nami uniokoe leo. Ni rahisi sana, utayari wako tu. Wewe ambaye unataka kupokea wokovu na uanze kutembea mwaka huu wa 2021 na Yesu katika baraka zake, akuunganishe na watu wengine uweze kutamalaki. Ni rahisi sana. Nyosha mkono wako wewe Nikuombee na Yesu atakuwa Bwana na Mwokozi. Nyosha mkono wako wewe ambaye unataka nikuombee, alafu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Sogea hapa. Hapa nilipo chini. Sogea hapa chini. Toka kuliko, sogea hapa chini. Nataka nikuombee maalum. Mwaka huu uwe tofauti. Mwaka huu uwe wa tofauti. Mwaka huu uwe wa tofauti. Kwa nini miaka yote tufanane? Kwa nini wakati wote yawe ni yale yale? Huu ni mwaka wa tofauti. Utakuwa na mtembeo wa tofauti. Utaziona baraka za tofauti. Utamwona Mungu kwa namna iliyo tofauti. Huu ni mwaka mwingine. Sahau mambo yaliyopita. Mungu anataka kufanya upya. Upya kabisa. Maisha yako upya. Fuatisha maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu. Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Nimeliamini. Huu ni mwaka wa kutamalaki. Mwaka wa kutamalaki. Bwana Yesu, mimi nami nataka kutamalaki. Nitamalaki pamoja nawe Yesu. Nitamalaki pamoja nawe Yesu. Nisaidie. Kwa nguvu zangu siwezi. Nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda. Nisafishe na kunitakasa kwa damu yako Yesu iliyomwagika msalabani. Nifanye kuwa safi kama theluji. Bwana Yesu, niokoe, nikomboe, nitoe shimoni, nitoe katika mateso. Sitaki kutumikishwa na shetani. Sitaki kuteseka na nguvu za giza. Nisaidie maisha yangu mwaka huu, leo ikiwa ni Jumapili ya kwanza katika mwaka 2021, nataka nitamalaki na wewe Yesu. Nitamalaki pamoja nawe Bwana. Asante kwa kuniokoa katika jina la Yesu. Amen. Ninaomba sasa kwa ajili yenu. Bwana wa uweza, Mungu rehema, waangalie watu hawa. Ni miongoni mwa wale waliopata neema ya kuona mwaka huu 2021. Na leo ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya mwaka, wamekuja nyumbani mwako. Ninakusihi Mungu mwenye nguvu, kama jinsi vile ambavyo wamehitaji, Bwana Yesu uweze kuokoa, wapokee wokovu wako. Zaidi ya yote Mungu rehema, uwape kutamalaki mwaka huu, uwe ni mwaka wa tofauti na miaka mingine yote iliyotangulia. Wenda wamekuwa katika vifungo na mateso mbalimbali na magonjwa mbalimbali na nguvu za giza, wakitumikishwa na kuonewa na Bwana nakusihi, wamekuja mbele zako Mungu wa rehema, wafungue, waweke huru minyororo ya kila namna ambayo wamefungwa kwa miaka. Mchana huu wa leo nakusihi kwa jina la Yesu na kwa mamlaka yako Bwana, watu wafunguliwe. Kila kitu ambacho kilikuwa juu yao, ninyi ambao mlikuwa mmewashika watu hawa na kuwatumikisha katika maisha ya ajabu na kuwatumikisha katika kila namna nguvu za giza, watu hawa leo wanawekwa huru. Wanawekwa huru kabisa. Jumapili ya kwanza ya mwaka imekuwa ni neema kwao. Kwa jina la Yesu Kristo, vifungo vya kila namna, vifungo vya kila namna, nguvu za giza, get out! Toka nje haraka.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Yesu natamalaki. Na kwa sababu hiyo adui zote wote walioinuka juu ya kijana huyu tunawaseta chini ya miguu yako Kristo, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, pepo, maroho ya kila namna yaliyopandikizwa ndani ya huyu kijana tunayeteketeza katika jina la Yesu. Moto juu yenu, achia namna zote za kumiliki, kumtawala nafsi yake, maisha yake, kwa jina la Yesu na kwa mamlaka. Nguvu za giza na mambo yote ambayo yamepandikizwa ndani ya kijana huyu, kwa jina la Yesu Kristo, achia sasa. Achia viungo vyote, achia mikono, achia miguu, waachilie kila mahali viungo vilivyo dhaifu, kwa jina la Yesu viachilie. Bwana waweza, Mungu wa rehema, tunateketeza na kubomoa na kung'oa kila madhabahu iliyomchukua kijana huyu, kila madhabahu ambayo imehusika, ninauachilia moto. Moto teketeze hizi nguvu za giza, moto haribu kazi hizi. Ninavunja hiyo madhabahu, ninaiharibu katika jina la Yesu. Pepo namna zote mlioshika ufahamu, viungo, mishipa, misuli, mifupa, katika damu, roho za homa mbalimbali, kwa jina la Yesu Kristo. Chawi, uchawi na uganga na kazi zote zinazofanana nazo, kila mkono ambao umemgusa huyu mtoto, kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka tunaharibu hizo kazi, haziwezi kusimama hapa. Asante Bwana wetu Mungu, kwa sababu tumeomba na wewe unatenda sasa kwa jina lako Bwana Yesu. Amen. Anaitwa nani? Shadrach. Shadrach. Simama. Simama tu. Simama. Tembea Shadrach. Tembea kwa jina la Yesu Kristo, tembea. Kwa jina la Yesu tembea. Kwa jina la Yesu tembea. Kwa jina la Yesu tembea Shadrach. Tembea. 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 Haya. Geuka huku. Tembea. Geuka, tembea. Tembea. Huyu kijana nimeambiwa ni dhaifu, hawezi kutembea. Kwa jina la Yesu. Tembea. Tembea Shadrach. Tembea. Njoo, njoo, njoo. Nifuate. Tembea. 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 Nani amekuja na huyu? Aha. Hebu tueleze amekuwa na matatizo gani Shadrach? Lete maiki. Mnazubazuba nini? Huduma inafanyika hapa, mnashindwa kujua kwamba inatakiwa maiki nyingine hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa James Mkude. Huyu ni mdogo wangu wa mwisho.
Mdogo wako huyo?
Mdogo wangu wa mwisho.
Aha.
Akiwa anasumbuliwa sana akiwa nyumbani kijijini. Anakauka miguu, kichwa kinamuuma, anatapika. Hapo amekuja jana kutoka Morogoro. Hata leo ndani ya ibada akiwa anatapika na kuharisha na kutapika tukiwa kwenye ibada.
Amekuwa katika hali hii kwa muda gani sasa?
Karibu miezi miwili sasa.
Miezi miwili.
Yeah.
Bwana amemponya sasa.
Amina.
Aha. Shadrach, wewe nawe Bwana amekupa kutamalaki mwaka huu kwa jina la Yesu. Udhaifu na magonjwa ya kila namna na nguvu za giza zilizokutumikisha hazina mamlaka tena. Bwana ametamalaki na tumetiisha kazi zote za kichawi kwamba ni mizimu, uganga na mambo hayo yote, nguvu za giza, kwa jina la Yesu Kristo hazina nguvu tena juu yako Shadrach, katika jina la Yesu. Usiogope. Amen. Nenda kaketi.
Na pia Mdogo wangu nimemwachia sasa, ni mdogo wangu.
Huyu mdogo wako. Aha.
Naye pia shida ambazo zote nilizokuwa nazipitia mimi zimehamia huko.
Shida ulizokuwa unazipata wewe zimemea kwa huyu.
Zimehamia kwa ndugu zangu.
Ah, kwa ndugu zako sasa. Yule mdogo wako na huyu.
Na mimi mdogo wangu. Mdogo wangu.
Kama jinsi ambavyo Kristo alikufungua wewe, huyu alikuja hapa muda sio mrefu sana. Hakuna muda wa kuelezea mambo ambayo yalikuwa juu yake, lakini alikuwa na mateso mengi sana sana. Lakini alipokuja hapa muda mfupi toka afunguka, lakini shida hizo kumbe ni shida ambazo zipo katika familia kule nyumbani. Kwa hiyo kama alivyofunguka kaka yenu, yule mdogo wako anafunguka, na wewe pia Bwana anakufungua katika jina la Yesu.
Amina.
Huu ni mwaka wa kutamalaki. Huu ni mwaka wa kutamalaki. Tuwalete watu walioonewa na ibilisi hapa. Bwana anatamalaki, na sisi wenyewe tunatamalaki katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Njoo. Simama hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba Mungu rehema Bwana kwa ajili ya mtumwa wako huyu. Kila mateso ambayo yamekuwa juu yake, kuonewa, kutumikishwa, nguvu za giza, nguvu za kipepo, hayo yote hayana mamlaka. Mwaka wa kutamalaki tunayatiisha yote chini ya miguu yake Kristo. Mtu huyu Mungu rehema, mateso yake yote yaondoke, na hivi sasa awe huru kabisa. Uwe ni mwaka wa kutamalaki katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilie Bwana.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na kuhubiriwa na Askofu Weston Mandota. Ubarikiwe sana. Karibu.